Alhamdulillah, pamini wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa baad. Baada ya shukrani na kumtakia rehema kiongozi wetu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zanguni, tunaendelea. Lengo hasa hapa tunataka tutengeneze watu wajue kwamba mlango wa ilmu ukipewa hadhi yake na heshima ndio tunaweza kufika pale alipopataka Allah, wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Sasa tuko kwenye swala la kuonekana mwezi, kwa sababu ndilo ambalo tatizo kubwa. Mwezi ukiandama basi inakuwa hii fatwa, huyu anasema hivi, fatwa zinagongana hewani, kila mtu, mpaka inafikia pahala tunavunjia na heshima. Sasa hii nimezungumza nikasema sumu ni amri. Hii amri imewagawa makundi mawili wasomi. Kundi moja wanasema ulimwengu ulivyo kijiografia uzingatiwe. Ulivyo kijiografia vipi nilivyozungumza? Allah anasema kwamba waja'alna laila wan nahara ayataini, tumejalia usiku na mchana ni dalili mbili. Famahauna ayata laili, dalili ya usiku tukaifuta mwangaza ikabaki giza. Waja'alna ayata nahari mubsila, mchana tukauweka una mwangaza. Kwa nini? Litabtagu fadhila min rabbikum, ili mtafute fadhila za Mola wenu. Wanaofanya kazi mchana ni wengi kuliko wanaofanya kazi usiku. Ndio maana litabtagu fadhila min rabbikum, mtafute fadhila za Mola wenu. Wataalamu adada sinina wal hisab, na ili mjue idadi ya miaka na hesabu. Kwa hiyo usiku na mchana vinatengeneza hesabu, adada sinina na idadi ya miaka. Jua likizama tarehe inabadilika, wale ambao jua halijazama haibadiliki tarehe mpaka nao jua lizame. Kwa hiyo hii kipindi cha usiku na mchana ndivyo vitu ambavyo vinapanga ile, vinabadilisha tarehe. Sasa hii izingatiwe. Moja ni hii. Allah anasema nyingine, inna fi khalqi samawati wal ardi, kwa hakika katika kuumba mbingu na ardhi, wa ikhtilafi layli wan nahar, na kutofautisha usiku na mchana, hapa usiku hapa mchana, usiku umekuwa mrefu umekuwa mfupi, la ayatin liulil albab, kuna dalili nyingi sana kwa watu wenye akili nyingi za kumjua Allah. Wepi? Alladhina yadhkuruna Allaha qiyama wa qu'uda, wale ambao wanamtaja Allah wamesimama na hali ya kuwa wamekaa, wa ala junubihim, hali ya kuwa wamelalia mbavu zao, wayatafakaruna fi khalqi samawati wal ardh, wanafikiri katika uumbaji wa mbingu na ardhi. Kwa nini hapa mchana? Kwa nini hapa jua limepatwa huku halijapatwa? Kwa nini? Wanafikiri. Mwisho wanasema rabbana ma khalaqta hadha batila, ewe Allah mola wetu hujaumba hii tofauti kwa mchezo, subhanak, utakasifu ni wako, faqina adhaban nar, tulinde na adhabu ya moto. Sasa hii tofauti hii ndio wanasema wanavyuoni, ulimwengu uzingatiwe au usizingatiwe. Kundi moja anasema ikizingatiwa amri ya mtume hatuipati, ile sumu liruyati, fungeni mwezi ukionekana, umeshaonekana. Lakini huyu yuko mchana, huyu yuko usiku, huyu amelala, huyu ameamka, huyu ameshauona huyu. Sasa Ramadhani itakuwa imefanya imeingia, huyu tutamwambiaje? We mwambie tu, haina haja ya kupeleleza. Ndio dalili ya kundi moja. Kwa hiyo mwezi ukionekana, iwe mwezi mmoja, anayesema mwezi mmoja duniani asiupeleleze ulimwengu ulivyo. Akiupeleleza atakwama, atakwama, wala hawezi kufika popote. Kwa sababu hiyo yeye aseme amri tu, ulimwengu tusiupeleleze. Na huyu mwingine anasema hapana, yutabaru ikhtilafu matali, ulimwengu uzingatiwe kijiografia, kwa sababu Allah ameumba hayo maumbile tofauti. Lengo watu washangae, wamjue ukubwa wake Allah, sio lengo kwamba tuvunje tushikamane, itakuwa pia haikubali. Angalia mfano, mwezi umeonekana Zanzibar, kwa hiyo Ramadhani imeshaingia hapo. Wakati huo Mwanza, Kigoma, Tabora jua halijazama. Je, Ramadhani naye aanze kufunga hiyo saa 12, saa 11? Kwa sababu saa 12 ya huko unakwenda kununua vyakula, unaweza kupika vikawiva, wewe uko shaftari muda mrefu sana, yeye kule bado. Sasa atafanyaje? Wakati huo wewe Ramadhani umeshaingia, yeye kwake haijaingia. Ina maana wakati huo hiyo nusu saa aifunge. Kwa hiyo masala ya mwezi hata kama ni dakika 5 ni kubwa. Hii ile haiendi kwamba tumetofautiana masaa mangapi, haiendi hivyo, inakwenda kuisha. Mwezi ukionekana, Shaabani imekwisha, imeingia Ramadhani. Sasa huyu dakika 10 bado, hii je, imo katika Ramadhani au imo Shaabani? Manake utahangaika sana. Ili upate ufumbuzi, usizingatie ulimwengu, hatuuhesabu. Hii ndio dalili imeshikwa na wanavyuoni na inathaminiwa. Kwa sababu gani? Mtume anasema mwanachuoni akijitahidi ana mbili, akijitahidi akikosa analipwa moja. Kwa hiyo yeye huyu ameshika amri tu, ulimwengu tusiuangalie. Huyu anakuambia ulimwengu tuuangalie, yutabaru, ili haiwezekani. Kila watu watafunga kwa mujibu wa muandamo.
Wale ambao wanakubaliana kuzama na kuchomoza watafungiana, wale ambao hawakubaliani basi watafunga tofauti. Na utaona hata ukiangalia kwenye utaangalia kwenye fatawa ya ahkamu ya arkanul islami, hata Shekhe utamuona Shekhe Albani amesema mwezi mmoja duniani haiwezekani, na pia amesema hivyo mpaka Shekhe Fauzani naye hivyo. Na pia msimamo huu ndio ambao hata Mufti Sheikh Khalili Omani msimamo ni huu kwamba kila watu watafanya kwa mujibu walipo, lakini wengine wakasema hapana, ili tuipate amri ya Mtume sisi tutafunga. Amesema fungeni kwa mwezi ukionekana umeshaonekana, na alikuwa anazungumza na umati wake, sisi tunaona ile amri tu, huku hii tofauti isizingatiwe. Ndugu zanguni, maustazi, ni lazima tumche Allah. Wewe hili sala huwezi manake kulitatua kwa kichwa unavyofikiri. Ni lazima kwa haraka tujifunze, manake tuelewe. Surati al-Anbiya, Mwenyezi Mungu anatuambia kisa, wameingia wanyama kondeni, wamekula mazao, wakulima wakawakamata, baada ya kuwakamata wakapeleka kesi kwa Nabii Daudi. Nabii Daudi akawaona wanyama kweli, akaona mazao yameliwa huko na wanyama akawaona, akawaambia wafugaji lipeni. Wakasema uwezo hatuna mzee wa kulipa. Akamwambia sasa mtafanyaje? Wakasema uwezo hatuna. Akawapa rai, akamwambia mnaonaje tuwauze hawa wanyama tupate thamani tuwalipe wakulima mazao yao? Wakasema sawa, hatuna tatizo sisi. Basi ikapigwa hesabu, kwa bahati thamani ya wanyama na thamani ya mazao havikuzidiana, vikawa sawa sawa. Nabii Daudi akaamua, nyinyi wakulima chukueni nani, nyinyi wakulima chukueni wanyama hawa, ni fidia ya mazao yenu. Wafugaji mnasemaje? Wakasema hatutaki dhulma, tumeridhika sisi. Kesi ikawa imekwisha. Nabii Suleimani akamwambia Nabii Daudi baba yake, mzee, ulivyohukumu sivyo. Haya vipi? Mimi nasema hawa wakulima hawa tuwape wanyama watumie maziwa, wauze maziwa. Wafugaji tuwape konde wailime, wapande mazao, washughulikie mpaka saizi ya mazao iliyoharibiwa hiyo. Baada ya hapo wakulima wachukue konde yao, wafugaji wachukue wanyama wao. Watu wakagawanyika makundi mawili. Kundi moja wanaona Nabii Daudi ndio kapata, kundi moja ndio wanaona Nabii Suleimani kapata. Mzozo mkubwa. Allah kaleta wahai kwa mtume wake. Surat al-Anbiya, Mwenyezi Mungu anasema Bismillahir Rahmanir Rahim, anasema wa Dauda wa Suleimana idh yahkumani fi harth. Kumbuka e Muhammad, Daudi na Suleimani walikuwa na hukumu kesi moja ya konde. Idh nafashat fihi ghadamul qaum, pale walipoingia wanyama wa watu wakala mazao. Wa kunna lihukmihim shahidin, hukumu yao tulikuwa tunaishuhudia ilivyo na ilivyokwenda. Allah anasema fafahamnaha Suleimana, tukamfahamisha hukumu nzuri Suleimani. Kwa hiyo aliyepata Nabii Suleimani, Nabii Daudi kakosa. Haya swali kwa wewe mkereketwa, Nabii Daudi azomewe? Nabii Daudi atukanwe? Hana maana, muhuni. Umeona? Sasa wewe utafanyaje? Sikiliza Allah anavyosema. Anasema wakula ataina hukman wa ilma, wote wawili Nabii Daudi na Nabii Suleimani tumewapa hukumu, ni mahakimu wazuri, wa ilma, na wana ilmu nzuri. Haya swali, kama wote wana ilmu nzuri, ili swali pia kauliza Sheikh Uthaymeen, kama wote wana ilmu nzuri, wote ni mahakimu wazuri, kwa nini wahukumu tofauti na wote ni mitume na Allah anasema wana ilmu, wahukumu tofauti na kitu ni kimoja? Anasema mwenyewe Sheikh Uthaymeen, jamani sikilizeni, tatizo si kusoma, tatizo ni fahamu za watu ziko tofauti. Nabii Daudi yeye fahamu yake ilikuwa imemtuma huku, Nabii Suleimani bora huku, na ukiangalia manake si swala la mchezo. Kwa hiyo ikawa Nabii Daudi kapata, Nabii Suleimani, Nabii Daudi kakosa, lakini Allah anasema wote wana ilmu, wote wanajua hukumu. Nini sasa walichogundua hapo? Masala ya ilmu, hatuna fahamu sawa sawa. Usazi, wacha mambo ya ushabiki. Sasa kwa sababu hiyo Allah angalia anavyosema mbele kule, hakutukanwa Nabii Daudi, Allah anamtuliza, anasema wasakharna ma Dauda njibala, na Nabii Daudi naye tumemdhalilishia majabali. Anazo sifa ambazo Suleimani hana, anamtia moyo yeah? Anamtia moyo, si kwamba atukanwe. Ndugu zanguni, mfano mwingine labda mnaweza kufahamu, vita vya Badri vimefanyikwa, Waislamu wakashinda vita vya Badri, wakawateka makafiri wengi zaidi ya 70. Mtume akaweka kikao na maswahaba, tuwafanye nini watu hawa? Wakatoa rai Wakatoa rai. Yupo sahaba mmoja Abdullahi ibn Rawaha akasema, Mtume tuwatie moto wote hawa. Abdullahi ibn Rawaha. Halafu haya, Sahaba mwingine akasema, Mtume, hawa jamaa hawa bora tuwaue, akiwemo Umar bin Khattab. Haya, kuuliza wengine mnasemaje? Abubakar akanyosha kidole akasema, Mtume, mimi naona hawa tuchukue fidia. Mwenye pesa atoe fidia, ambaye hana tumpe watoto 10 wasomeshe ili tupate wasomi. Watu wakagawanyika makundi mawili. Mtume hapo akasema, we Umari, baadhi ya watu Allah amewajalia nyoyo zao zimekuwa laini kama maziwa. Wewe Umari, Abubakari una moyo laini kama maziwa, na baadhi ya watu Allah amewajalia moyo unakuwa mgumu kama chuma. We Umari una moyo mgumu kama chuma. Mimi naona hivi, bora fidia. Fidia ikachukuliwa ikamalizika. Allah akaleta jawabu tofauti na hiyo iliyofanyika. Tofauti na hiyo iliyofanyika. Kwa hiyo tutaieleza vizuri hii hukumu. Niishie hapa. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Ili uendelee kupata taarifa na vipindi vyetu mbalimbali, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu Al Fatah TV Online. Al Fatah TV Online, dira ya umma.